Bana, asante sana kwa kuwa umeweza kusubscribe, like, comment channel yetu ya Mbavu TV. Bana, kwenye play screen yupo JR Brain na kuna Kudra hapo nyuma ya kamera, na asante kwamba kwenye time hii hapo unaweza kutuangalia, na hii hapa ni Blessing for God ambayo anakuambia kwamba JR Brain yupo, na kwa siku ya leo tumekuja Betheli section ambayo watu wengi wamekuja kusali hapa, na pia kwa bahati nzuri kwenye pitapita zangu nimekwenda kuwaona kamati ambayo sijui ni kamati gani hii hapa ambayo imefanya maandalizi makubwa kwa siku ya leo. Acha tupige nao story moja mbili tatu ili uweze kujua kile ambacho mmeweza kutuandalia. Mambo vipi?
Safi.
Salama.
Salama huko.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Labda wewe ni mwanachama wa Youth Dreamers au sio?
Ndio hivyo.
Labda wewe ni mwanakamati au mtu wa kawaida?
Mtu wa kawaida.
Mtu wa kawaida.
Ndio.
Jambo.
Jambo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Labda kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Abisenga Alenge, lakini jina linalofahamika vizuri sana ni Dunia.
Labda kwenye Dreamers wewe unasimama kama nani?
Katika kundi la Dreamers mimi ndo mwenyekiti wa Dreamers Group.
Wewe ndo mwenyekiti.
Yes.
Labda tukirudia tusende haraka haraka, labda turudi kwa hapa. Labda tungelifahamu kujua labda uliingia kwenye kundi la Dreamers mwaka gani?
Ni mwaka huu.
Mwaka huu.
Yaani mimi bado ni mgeni.
Labda umeshafanya hafla ngapi kwenye Dreamers ukiwa kwenye ya kwanza ya?
Ndoa ya kwanza. Ndio.
Labda umejisikia namna gani kushiriki kwenye Dreamers na ndo hafla yako?
Nimejisikia faraja kubwa.
Labda jezi ulivyovaa hiyo hapo ina gharimu shilingi ngapi mpaka iweze kuenea?
Hapa ni 65,000.
65,000 umevaa.
Ndio.
Labda mpaka kufikia sasa hii hapa mkutano imeanza Alhamisi tariki 25, mwisho ni tariki 28. Wanasema kwamba wazo kuu ni kutafuta uso wa Bwana, au sio?
Ndio hivyo.
Labda kuanzia siku ya kwanza mpaka kufikia leo umejifunza kitu gani?
Mimi nimejifunza mengi. Kwanza katika mengi ambayo nimejifunza na kuhusiana na wakufunzi ambao walitufundisha ni kujiweka pembeni na Bwana. Yaani kumkaribie Bwana.
Asante sana. Labda twende kwa mwenyekiti wa Dreamers. Kabla hatujaingia kwenye kikundi chenyewe, tambua kwamba kwenye wazo kuu la kuanzia Alhamisi mpaka kufikia leo Jumapili ni kusema kwamba tunatafuta uso wa Bwana. Labda kuanzia ile siku na kufikia mpaka sasa umejifunza kitu gani?
Kusema kweli naweza nikazungumza kwamba kitu ambacho nimejifunza katika shairi la siku au shairi la mkutano ni kwamba watu wanatakiwa wawe wenye hofu ya Mungu ndani yao kwa kumtafuta Bwana, kwa kukiri makosa au maovu wanayoyatenda na kumgeukia Yesu kupitia toba ya kweli na kumuomba.
Safi.
Salama.
Ndio.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bana, naona hii hapa section tuseme kwamba siku imeanzia Alhamisi tariki 25 leo mpaka tariki 28 Jumapili. Ina maana huu mkutano una siku tatu toka uanzie mpaka leo hii. Na nyewe ni timu ambayo imefanya maandalizi mpaka siku ya leo hitimisho. Sijui kwamba maandalizi yenu yamejibezi kwa namna gani la.
Ya maandalizi yetu yamebezi kwa kukaribisha watu na kufanya ubawabu ndani ya mkutano huu. Ndio.
Labda nikawa nimeenda haraka, labda tujue kundi yenu inaitwaje?
Inaitwa Youth Dreamers Group.
Youth Dreamers.
Youth, ya, ila ujana Youth Dreamers Group.
Dreamers. Ya, Youth Dreamers Group ndio jina la kundi.
Ya. Ndio.
Dada unaitwaje?
Mimi naitwa Rose.
Rose. Na wewe ni mwanakundi wa Dreamers Group, au sio?
Ndio.
Mwanakamati au wale watu wa kawaida?
Mimi ni mtu wa kawaida tu.
Mtu wa kawaida.
Yeah.
Labda tungekuja kwenye shughuli zenu kuanzia siku ya Alhamisi mpaka kufika leo, labda changamoto ipi ambayo umeshakumbana nayo?
Changamoto, kuhusu changamoto naona kujawa changamoto yoyote, sema tu ni vile kama zipo ni ndogo ndogo tu tunashughulika nazo kidogo kidogo. Sio changamoto kubwa kwa maana ishawaka vyeni mazoea.
Ishakuwa kama vile.
Ya.
Labda kwa upande wako dada, umeshaona changamoto?
Sijaona changamoto yoyote ile kabisa. Yeah.
Labda tukienda kwa upande wa Dreamers, kama Dreamers inatumika kwenye hii sherehe au ipo namna yoyote ile?
Ya Dreamers inatumika kwenye sherehe aina yoyote ila iwe ya Kikristo tu.
Iwe ni ya Kikristo
Ya, ambayo inampatia Mungu utukufu.
kama harusi,
Harusi, concert ya kwaya yoyote, uzinduzi ya.
concert, kama uzinduzi. Ndio kazi zetu ambazo tunazifanya sisi kama Dreamers, au sio?
Ndio.
Labda tukiangazia kwa siku ya leo haswa, maana siku ya leo ndo siku ya hitimisho, labda kipi ambacho umesha kinoti kama kitu cha kumbukumbu kwako kwa siku ya leo?
Leo ni siku nzuri sana. Ya, ni siku ambayo imetokea kunifurahisha kwa kweli, kwa maana Ni mkutano, niseme ni mkutano wa kwanza ambao wana Dreamers wamejituma kwa moyo na kufanya kile ambacho kinahitajika kwenye mkutano hii. Kwa hiyo naweza nikamshukuru Mungu kwa nafasi hii, kwa maana tumefanya kitu kizuri zaidi kuliko siku zingine.
Labda swali liende kwa dada hapo, mpaka kufikia kwamba kuvaa hiyo sare imechukua shilingi ngapi?
Hapa mimi peke yangu ni 150,000.
150,000 wewe peke yako. Kwa hesabu ya haraka haraka watu wa Dreamers ni wangapi?
Tupo wengi kabisa.
Wengi, mnaweza mkapita kama 20 hivi hapo.
Ya, tumepita.
Yaani kwa hesabu ya haraka haraka kama kitu cha milioni au milioni ngapi? Kama milioni 6, milioni 7 hivi.
Mimi sijahusika nayo mambo kabisa.
Lakini ni hela taslimu kama hiyo hapo. Labda swali lingine kwako bro, labda mpaka kufika siku ya leo kuanzia mahubiri, labda imekugusa namna gani wewe kama mtu wa Dreamers?
Ya mahubiri, kuna siku ya kwanza, kwa maana ndio siku ambayo nimesikiliza mahubiri kwa kiasi zaidi, kwa maana siku ya leo sijasikiliza mahubiri kwa kuwa nilikuwa busy na jana ilikuwa ni hivyo hivyo. Ila siku ya juzi nilisikia mahubiri ambayo ilinigusa, ilikuwa ikisemea kuhusu jinsi ya kuifuata njia, jinsi ya kuona uso wa Mungu. Kwa hiyo mahubiri nilisikia kwa kiasi na yalinigusa kweli, na kwa kuwa kama vijana ni vizuri kujua namna ya kufuata, kwa kuona uso wa Mungu. Kwa hiyo nimebarikiwa sana kwa mahubiri ya siku hiyo.
Labda kwa dada naye pia, siku gani ambayo ulisikia mahubiri alafu yakawa yamekukosha na kipi ambacho uliweza kujifunza kwa?
Mimi tokea tulianza kanisa, leo ndio siku ya kwanza kufika kanisani, maana siku zote hizo nilikuwa nimezuiliwa na msiba nyumbani.
Oh, in short hauna kipi ambacho uliweza kukinotice kama mahubiri ama vipi?
Amna.
Labda kitu kingine kwako bro, labda mpaka sasa labda kupitia hii sherehe, labda umejifunza kitu gani?
Kupitia sherehe nimejifunza mtu anatakiwa kuwa mtulivu, kunyenyekea, kwa maana watu wako na nikisema hii inaweza kuwa ni changamoto ambayo tumeipata, kwa maana watu wanatofautiana. Lakini inatakiwa kujifunza kunyenyekea na kuwa mtulivu, usiwe mwingi wa kuongea. Kwa maana katika kuongea kuna mambo mengi yanaweza kujitokeza ukajikuta umesema mambo ambayo sio. Ya ndio kitu ambacho nimekwenda kujifunza siku ya leo.
Labda kwenye Dreamers wewe ni mwanakamati ama vipi?
Ya mimi ni sekretari.
Secretary, eh?
Ya
Okay, labda kipi ambacho kundi kama kundi ishagawahi kufanya hafla kubwa alafu utoka uisahau?
kuna hafla ya uzinduzi wa kundi hili.
Uzinduzi.
Ya
Kama unakumbuka ilikuwa tariki ngapi?
ilikuwa tariki 19 mwezi wa 12 mwaka 2019.
Ndo ilikuwa ni hafla ya kundi yenyewe kuzinduliwa, ikawa imekukosha sana. Labda dada, umeingia kwenye Dreamers mwaka gani?
Mimi nimeingia kwenye Dreamers mwaka huu hivi, ndo mwaka wangu wa kwanza.
Ilikuwa tariki ngapi?
Mimi niliingia tariki, najua ilikuwa 29.
Labda siku ya kwanza wewe kushiriki huduma za Dreamers ilikuwa ni kwenye sherehe gani?
Sherehe yangu ya kwanza ni hapa hivi mimi.
Yaani hapa ndo the first kwako la. I say. Labda kwa siku yako ya kwanza kuweza kushiriki kwa siku ya Dreamers, kwenye sherehe ya Dreamers, alafu pia ni sherehe kubwa ambayo imekutanisha tuseme kama ni sekta nyingi, kama ni kanisa nyingi, alafu kwako wewe unajisikiaje?
Najisikia faraja sana.
Yaani poa sana.
Maana nimeona watu wengi. Ya, watu wote nimewachangamkia vizuri sana, nao pia wamenionyesha ukarimu. Yaani nimeshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Labda kipindi ambacho ulipoingia kwenye hili kundi la Dreamers na mpaka ulivyofikia, labda hali gani ambayo unavutiwa nayo kwa watu wa Dreamers?
Watu wa Dreamers ni wakarimu sana.
Labda wito gani ambao unaweza ukawaambia watu wengine ili mradi waweze kuingia kwenye hili kundi?
Yaani nawaambia karibuni sana, maana kundi ina upendo sana. Ya.
Tutajie huduma mbili ambazo mnazifanya nyinyi kama Dreamers.
Sisi kama Dreamers, huduma zetu hapo. Sisi tunahusika na mambo ya kanisa, kukaribisha wageni. Ya. Ndio huduma ya kwanza mimi hapo, hiyo hapo naifahamu. Huduma nyingine atakwambia yuko, maana mimi hapa ni mgeni kabisa.
Hujapata zile sheria na kanuni, mambo mengine hujapata.
Ya.
Labda tuende kwa bro, wewe umeshakuwa miaka mingapi kwenye hii Dreamers?
Mimi tokea hiyo 2019 mpaka leo. Ina maana hapo ni miaka ili tupate kipato, inahitajika uwajibike, na tatu inahitajika kukiwa na michango inahitajika pia ukuwe unachangia. Ndio sheria ambazo zinabana sana na ya ndio hivyo.
Labda tunaweza tukasema Dreamers haibagui kanisa, dhehebu wala nini.
No, haibagui yani.
Yaani watu wote wanaruhusiwa. Eh bana, wewe mfasi wa Mbavu TV, asante kwa kuwa umeweza ku bless siku ya leo mpaka sasa tumeweza kufikia mahali kama na hapa. Eh bana, ambaye anatufanya mpaka time hii hapa tunaonekana, wanakuambia kwamba ni Yamo, na anasema kwamba watoto wa mtaani, akipita mtaani watoto wa mtaani wakimuona utasikia wanasema we zombie. Eh bana, kwenye vuvuzela au maki ya Mbavu TV yupo JR Brand. Endelea kusubscribe, like, comment ili uweze kupata video zetu. Na hao hapo unaowaona, hao hapo ni mafans wa Dreamers ambao wanatuandalia mambo yetu makorokwinyi masokorovinyi, ambao ukiwa na sherehe ya kusema kwamba ni harusi, mambo ya kanisa kanisa, au nawaalika, wanafanya vitu vizuri, wanafanya kukaribisha wageni, huduma zote wapatie, wanafanya ni vizuri kabisa. Mimi mwenyewe kama JR Brand nimeweza kuona huduma zao zipo fresh kabisa, yani hata nikioa harusi yangu Dreamers ipo. Eh bana, mimi hapa nasema we nani uweze kupinga? Eh bana, hii hapa ni Mbavu TV. Fanya kusubscribe, like, comment ili uweze kupata video zetu. Sina la ziada, nasema ni bye bye.